Katika mambo ambayo tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan, alhirsu tamu ala adai lwajibat, ni tuwe na hamu na pupa iliyokamilika katika kutekeleza yale mambo ya lazima kwenye dini yetu, kama mfano wa kuzihifadhi swala tano hizi, wa adai huquqi la ahli. Lakini pia walikuwa watu wema wakijitahidi kutekeleza haki za familia zao. Walikuwa wanajitahidi kutenda mazuri, kutenda yale mambo ambayo Uislamu unaotaka katika kufanya mambo yaliyokuwa ya kheri, kuwafanyia familia zao. Katika mambo ya kheri ni familia yako uilishe chakula kizuri, na haukuambiwa ujikalifishe bwana, hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Talaq aya nambari 7, na atoe yule mwenye nafasi na atoe yule mwenye uwezo kadiri ya uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala alomjalia nao katika kuiangalia familia yake. Lakini yule ambaye atakuwa riziki yake ni finyo na riziki yake ni ndogo, basi anatakiwa atoe kile alichopewa na Allah kuiangalia familia yake. Kwa nini? Allah hawezi kuikalifisha nafsi isipokuwa kile nafsi ambacho kitakuwa na uwezo nacho. Lakini baada ya hapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, tutajalia baada ya ule uzito aliyokuwa nao mwanadamu tutakuja kumpa wepesi. Hii ni aya nambari 7 katika surati Talaq. Kwa hiyo katika haki ambazo Muislamu anatakiwa azitende kwa familia yake, ailishe chakula kile ambacho atakuwa na uwezo nacho katika kuiangalia familia yake, lakini pia katika upande wa mavazi, lakini pia katika upande wa kuiweka sehemu iliyokuwa nzuri familia yake. Sio Allah Jalla fi ula amekujalia pato zuri ikawa unainyongesha familia yako, unaiacha inateseka familia yako, na ili hali una uwezo familia yako kuiweka katika hali iliyokuwa nzuri. Hii yote ni katika haki ambazo unatakiwa uifanyie familia yako. Wal ikthari min nawafili salawat, lakini pia katika kuupokea mwezi wa Ramadhan watu wanatakiwa wawajibike kwa wingi katika kuziswali swala za sunna, wadhikri wasadaqa, na kujitahidi kumtaja Allah Jalla fi ula na kutoa sadaka mbalimbali, wa qiraati alqurani, na kujitahidi kuisoma Qur'an. Lakini haya niliyoyataja leo, mfano katika kuswali sunna kwa wingi, watu wanasubiri Ramadhani. Katika kumtaja Allah Jalla fi ula kwa wingi, watu wanasubiri Ramadhani. Katika kutoa sadaka kwa wingi, watu wanasubiri katika Ramadhani. Kusoma Qur'ani kwa wingi, watu wanasubiri Ramadhani. Kwa sababu gani? Wanaona vitu hivi basi ni maalumu katika mwezi wa Ramadhani, na kwamba Mwenyezi Mungu anapatikana mwezi wa Ramadhani peke yake. Katika hiyo miezi mingine Allah Subhanahu wa Ta'ala hapatikani. Hii ni kulingana na lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Kwa sababu gani? Ule ulimi ambao kwamba wa kujieleza ni bora zaidi kuliko ulimi wa kuongea, na ndiyo utakuta mtu Ramadhani inapomalizika, kama ndani ya Ramadhani alikuwa anatoa sadaka kwa wingi, anamtaja Allah kwa wingi, anaswali sunna kwa wingi, anasoma Qur'ani kwa wingi, ili ukitaka kumjua ya kwamba ni mtu wa aina gani, Ramadhani ikimalizika na vitu hivi vimekufa. Sasa watu wema vitu hivi walikuwa wanavifanya miezi yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini inapokaribia Ramadhan wanajitahidi kufanya kwa wingi, ili ikiingia Ramadhani kusiwe na uzito kwao, kuwe na wepesi. Hili ni jambo la saba, wapenzi katika imani.